Rijali wa kweli kweli hawezi akaingiza mambo kama hayo wala kuwasema watu wengine, hata akiwa na ila mwenzako, ila zenu nyinyi tu. Nyinyi hamujaona kwamba watu watakuwa na utulivu once wakishakosana, mambo yote yako nje, aibu zote ziko mitaani. Kwani wewe hujasikia yule ni moja mbili tatu, ndio maana wameachana. Imehusu nini haya yote? Wewe ushamchoka huyu, humtaki huyu, basi mwachie ende kwengine akatafute mwenzake anayefanana naye tabia, lakini sio umeshaachana naye huku alafu unazunguka ukiwaambia watu, mnajua sababu ya mimi kuachana naye. Sisi hatutaki kujua hayo yote. Mnajua kwa nini tulikosana? Hatutaki kujua. Kwani hakuna wema hata mmoja aliyekufanyia yule? Kwani mmezaa watoto wangapi? Takwambia bwana, tumezaa watoto 7, tumejaliwa. Watoto 7 hao wote wanaingia tu wakitoka, alafu ilikuwa haya yote huyaoni. Leo sasa ndo unakuja kutuhubiria sisi hila zake zile. Allah anakuambia wala tansau alfadla bainakum, msisahau fadhila zilizotokea kati yenu nyinyi wawili. Kuna mazuri yalokuwepo, tueleze basi hayo mazuri, au unakuja tu kutuelezea ila za yule? Alafu ugomvi ndio pale unashika kasi, ndio vikao vya kusuluhisha vinakuwa vigumu. Kwanza huyu kisha mpaka matope huyu, kisha muenezea ubaya huyu, kisha muenezea ya kweli na ya uongo huyu, kisha fichua. Imam Shafi anasema wayanshuru sirran kana bil amsi fi khafa wayunkiru ahdan qad taqadama ahduhu. Yale maisha yote yaliyopita, mwenye ugomvi mchafu na mbaya, ile life yote iliyopita, yunkiru aishan qad taqadama ahduhu, kwani nilikuwa na maisha mimi? Yote yale anayoona si maisha tena, kwani kulikuwa kuna mazuri? Yunkiruha. Sasa wayanshuru sirran, kisha anazieneza siri, kana bil amsi fi khafa, jana zilikuwa zimestiriwa, lakini kwa sababu ya kugombana anaziweka nje nje, wazi wazi. Salamun ala dunya, Imam Shafi anasema ipe pole dunia. Salamun ala dunya idha lam yakun fiha sadiqun saduqun yasduqu alwa'da munsifa, watu wasio na insafu wakikosekana katika hii dunia, salamun ala dunya, bye bye. Dunia hiyo si dunia, kwa sababu hakuna sadiqun saduqun sadiqul wa'di munsifa. Ikhwata al-imani wal islam, ugomvi unatokea kazini, ugomvi unatokea chuoni, ugomvi unatokea shuleni, ugomvi unatokea katika kampuni, maofisini, ugomvi unatokea hata msikitini, ugomvi unatokea kila pahali. Lakini chunga usiwe abghadhu rijali ila Allahi aladdu alkhasim, mgomvi mwovu kwa Allah, watu wabaya kwa Allah ni wale wenye ugomvi usiokuwa na mwisho. Shurahu alhadith aladdu alkhasim, ikiwa ugomvi wenyewe na ushindani wenyewe na ung'ang'anizi wenyewe katika haki kwa ajili ya kuweka mambo sawa, batil kuiweka mbali na haki ikajulikana tena kwa njia zake ni sahihi, lakini sio kwa ugomvi ule ambao tunauzoea wa kufa kutuzikana, wa kutokubali haki hata kama upande wako, wa kutokubali insafu, wa kutokuangalia kiasi gani unamdhuru mwenzako, kiasi gani unamfanyia mwenzako katika mambo haya awe ni mwenye kudondoka mbele za watu wengine, na ukawa we unapenda huyu mtu aina hii, yeye anapenda ugomvi. Tena mara nyingine ananunua, asema wewe kesi yoyote imekushinda tu nipachike mimi pale, mimi nitamalizana nao. Ugomvi anautaka yeye. We siwezi kutukana we, nikodi mimi nitakwenda kutukania mtu wako. Anakubali kwa kazi yake yeye ni kukodishwa katika mambo ya ugomvi ugomvi. Tena akigombana na watu au akizozana au akikosana na watu, milango yote anaifunga, kwa maana hakuna hope ya kwenda kumalizwa huu ugomvi. Tunakwambia eti umeuanza ugomvi huu, hauishi huu, haumaliziki huu. Mimi nakwambia utachoka wewe hapa, ugomvi usiokwisha. Nini wewe? Maneno gani haya kwa Muislamu kuyasema? Msikilize Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Ala ukhbirukum, katika hadithi ya Abu Darda, ala ukhbirukum bi afdala darajatin min darajati siyami wal qiyam, min darajati siyami was salati was sadaqa. Ala ukhbirukum bi afdala, je, sikuambieni kitu bora kuliko daraja ya sala, daraja ya saumu, daraja ya sadaqa? Nikwambieni kilichokuwa bora kuliko vitu vitatu hivi, daraja yake iko juu sana. Sahaba akasema bala ya Rasulullah, tuambie kilichokuwa bora kuliko hivi vyote vitatu, daraja kubwa nini? Akasema islahu dhatil bain, islahu dhatil bain. Kilichokuwa bora kuliko hivi vitu vitatu vyote, daraja yake kubwa ni kusuluhisha kati ya wawili wenye magomvi na magombano. Lianna khusumata baina alithnaini huwa masdaru shar, sababu watu wakishaanza kugombana tu shari yote itatoka pale, sasa itachimbuka pale kutokamana na magomvi ya watu wawili hawa. Mtume anakuambia daraja kubwa ni kusuluhisha hawa watu. Iqra ma'i qawlahu ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, la khayra fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina an-nas wa man yaf'al dhalika ibtighaa mardati llahi fasawfa nu'tihi ajran 'azima. Hakuna kheri katika minong'ono mingi. Njo tunong'one kidogo. Mengi katika manong'ono mengi ni usengenyaji na dhambi na dili za uongo na maasi na ufasiki na vitu vilivyokatazwa. Njoo chemba kidogo tuongee. Minong'ono mingi ya aina hii, kama haikuwa na mambo matatu haya, haina kheri. Illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina nnas, labda uamrishe watu sadaqa, mema na maovu wakataze, au minong'ono ya kusuluhisha waliogombana. Bali mpaka Mtume akaenda mbali zaidi ya hapo, akasema laisa bilkadhibi man yuslihu baina nnas fayaqulu khairan au yunmi khairan. Katika lafdhi hii Mtume anasema si muongo, au laisa bi alkadhab, sio muongo huyo. Nani ya Rasulullah? Man yuslihu baina nnas, mtu mwenye kuwasuluhisha watu wawili, akapewa ruhusa hata uongo atumie. Mwenye kusuluhisha watu. Hakuruhusiwa mtu uongo katika dini isipokuwa katika mambo kadhaa. Moja ni kusuluhisha watu wawili. Ukawakuta watu wawili waliogombana, ukamtaja mwenzake kwa kheri. Bwana mwenzako anakutaja vizuri, anasema yuko tayari yeye kwa sulhi, anasema yeye ndiyo mkosa, lakini hajasema mpaka ukafikia level hawa watu wakapatana. Laisa bikadhab, hadha laisa bikadhib, huyu si muongo. Man aslaha baina alithnain, ni mtu ambaye amesuluhisha kati ya watu wawili. Faqala khairan au amma khaira, akasema jambo la kheri. Sema mambo ya kheri katika kusuluhisha watu. Na Mtume ilikuwa kazi hii anaifanya hata mara nyingine asipoombwa wala asipofuatwa, kwa sababu yeye ni kiongozi. Na hapa ametupa mfano. An Sahli Saidi anasema katika hadith, anasema kana baina bani Amr alqital, ilitokea katika kabila ya Bani Amri ugomvi, watu wakawa wanapigana wanazozana. Fabalagha dhalika an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam, ugomvi wao ukamfikia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fasalla dhuhra, Mtume akasalia dhuhuri. Thumma atahum yuslihu bainahum, kisha akatoka akenda akawasuluhisha. Sulh hii ina maana kwamba alisikia tu Mtume, alisikia tu pahala fulani kuna ugomvi, Mtume akaenda. Sasa ukisikia watu wanagombana pahala fulani, sio bwana, sijaitwa mimi wala sijakaribishwa wala sijaambiwa. Maadamu ni ndugu zako wale, fanya jitihada uwapatanishe, tumia hikma, tumia njia zako, sulhi ipatikane pale. Ndugu zangu, ikiwa unamjua mtu katika jamii yetu ambaye ugomvi wake ni aina hii, mpe nasaha hizi na hadithi hii ya Bwana Mtume na nyingine msomee.
Mwambie abghadhu rijali ila Allahi aladdu lkhasim, mtu muovu sana mbele ya Allah katika wanaume na wanawake pia ni wale waliokuwa na magomvi yasiyokuwa na macho, wapenzi wa ugomvi, wanaopenda mambo ya magombano, tena ni mashabiki katika hilo, wanaenjoy na hutumia njia zote, vichochoro vyote kuhakikisha ugomvi unadumu na unaendelea, ili aonekane tu mtu amefaulu au ameshinda katika ugomvi wake.